Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Mungu wetu aliye hai. Nikukaribishe katika kipindi hiki kutoka katika Anglican TV online. Jina langu ni Reverend Father Joash Heroni Mziwanda. Ninatumika mtaa wa Mtakatifu Teresa Vijibweni kule Kigamboni. Nikukaribishe sasa utufuatilie kupitia TV Anglican Online, na unaweza ukapata nafasi kushare na marafiki zako, ndugu zako na majirani yako. Na unapoandika katika YouTube, andika Anglican TV, utakutana na hiyo, na ukishaipata usiache kusubscribe ili upate kupokea habari zetu. Na nishukuru uongozi wa diocese chini ya maono ya Baba Askofu ama mbeba maono, Baba Askofu wa diocese hii ya Dar es Salaam, Askofu wa tano, Mhashamu Baba Askofu Jackson Sostenes Jackson, katika maono haya ya kupeleka Injili kupitia Anglican TV Diocese ya Dar es Salaam. Leo tutakuwa na ujumbe ama kichwa cha somo kinachosema usikate tamaa kwa ajili ya dhiki na changamoto unazopitia. Safari bado ipo. Usikate tamaa kwa sababu ama kwa ajili ya dhiki na changamoto unazozipitia. Safari bado ipo. Acha niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunayo kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya huduma hii ambayo watu wako wanapokea neno la Mungu kupitia Anglican TV Online. Ninakukaribisha Bwana Yesu ukawe kiongozi wetu katika eneo hili tunapokwenda kutafakari somo hili. Roho Mtakatifu akatufundishe. Roho Mtakatifu, sema na watu wako ili watu wako wakapate kupokea huu ujumbe na ukawe msaada katika majira na wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema usikate tamaa kwa ajili ya dhiki na changamoto unazopitia. Safari bado ipo. Ujumbe wa neno kutoka katika Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 16 aya ile ya 33. Neno la Mungu linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu mwenyewe aliongea na wanafunzi wake akawaambia, hayo nimewaambieni ili mpate kuwa na amani ndani yenu, kwa sababu ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoongelea dhiki, kama kichwa cha somo kinavyosema kwamba usikate tamaa kwa ajili ya dhiki ama changamoto unazopitia, maana safari bado ipo, haijaishia, haijafika. Kwa hiyo ni lazima usimame uendelee. Naweza nikagusia kidogo kwa habari ya dhiki. Dhiki inamaanisha huzuni kubwa ama huzuni iliyo kiwango kikubwa cha juu. Inaweza ukawa na huzuni lakini ikawa ni ya kawaida, lakini unapoongelea habari ya dhiki ni huzuni iliyofika kiwango cha juu, kiwango kikubwa, ama dhiki ni huzuni kubwa. Ni kipindi cha shida na mateso na mahangaiko ambacho mtu anapitia katika maisha. Tunapoongelea dhiki ni kipindi ambacho mtu anaweza akawa anapita katika mateso, anapita katika mahangaiko, anapita katika majaribu mbalimbali. Hicho kinaitwa ni kipindi cha dhiki, maana mtu huyu anafika mahali anakosa amani, na inawezekana ikawa ni huyo dhiki inakuwa labda ni magonjwa yanafika mahali kwamba mnaweza mkawa mnaugua wote magonjwa. Kuna watu wanaugua, lakini wewe kwa namna ambavyo unapita katika hayo magonjwa yanakufikisha mahali imekuwa ni dhiki kubwa sana katika hayo magonjwa. Kwa hiyo ninachoongelea habari ya dhiki inaweza pia ikawa ni magonjwa ama njaa ama kufiwa au ni majaribu au vita na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Dhiki unaweza kaitafsiri pia kwamba hiyo dhiki ambayo unayokutana nayo ni magumu uliyokutana nayo. Hata wakati mwingine inaweza ikawa ni hali ngumu ya uchumi, unakosa pesa, hata namna ya kuendesha familia, unashindwa hata kusomesha watoto, unashindwa hata kufanya kazi ya maendeleo. Umebaki mtu ambaye watu wanaweza wakasema huyu mtu hana mbele wala nyuma, ni mtu ambaye umejawa na mawazo.
Na mwisho wa siku huoni njia, huoni mpenyo, huoni mahali unakwenda, hata malengo yako unapoweka hayafikii, yani malengo yale hayatimii. Ni mtu ambaye umepoteza kabisa mwelekeo na huoni msaada wowote unaokuja juu yako. Na hiki ni kipindi ambacho mtu anaishi katika hali ngumu. Kipindi cha dhiki ni kipindi ambacho anaishi mtu katika hali ngumu, pengine anakosa msaada hata kutoka kwa watu ambao waliokuwa karibu na yeye, ambao alitegemea pengine angeweza kupata msaada, hata kupelekea kukata tamaa. Ndio maana nimekuja mbele zako nikisema usikate tamaa kwa ajili ya dhiki unayopitia ama changamoto unazopitia. Safari bado ipo, usije ukajaribu hata siku moja ukalala. Kipindi hiki imani za watu wengi huwa zinatindika, yaani mtu anatindikiwa imani anapopita katika kipindi cha dhiki, imani yake hutindika. Mtu huyu anatindikiwa na imani hata kuteteleka hiyo imani. Na ndio maana mahali ambapo nimesoma kwamba Yesu anapotuambia msifadhaike mioyoni mwenu, anaposema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, hayo nimewaambia nini nipate kuwa na amani. Ulimwenguni mnayo dhiki, mnayo dhiki, lakini anasema lakini jipeni moyo, pamoja na hizo dhiki, pamoja na hizo changamoto, pamoja na hayo majaribu, pamoja na hayo magonjwa, pamoja na kukosa kazi, pamoja na hali ngumu ya uchumi, pamoja na kudharaulika, pamoja na kuteseka, anasema sawa, dhiki mnayo, lakini anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tafsiri yake nyepesi ni kwamba anaposema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, maana anamaanisha na ninyi pia mtashinda, na wewe pia utashinda hatimaye, pamoja na kwamba umelala, lakini iko siku utaamka katika dhiki yako. Katika kipindi hiki nilichosema, imani ya watu wengi inatindika, na ndiyo maana Yesu anawaeleza wanafunzi wake kuwa wajihadhari, maana wanaishi katika dunia yenye dhiki na hawana budi kukutana nayo. Yesu anapoleta andiko hili akisema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, ana tafsiri ya kwamba tujihadhari na hiyo dunia, maana tunaishi katika dunia yenye dhiki ambayo hatuna budi kukutana nayo. Dhiki hauwezi ukasema sitaishinda hiyo, sitakutana nayo, yani huwezi ukaiepuka dhiki. Wakati wowote ule unaweza ukakutana na dhiki wakati wowote. Na ndio maana anasema kabla hujafa hujaumbika. Na ndio maana unaweza kukuta mtu aliumbwa akiwa na miguu yote, lakini anapofikisha labda umri wa miaka 15 huko mbele anakatwa mguu mmoja, anakuwa kilema, na baadaye kwenye utu uzima anamaliza akiwa katika hali ya ukilema, lakini mwanzoni hakuumbwa katika hali hiyo. Kwa nini? Kwa sababu duniani tunayo dhiki, na hivyo Yesu anatutahadharisha mapema ili tunapokutana na hayo magonjwa, tunapokutana na hiyo dhiki, tusije tukataharuki, basi tujue sehemu ya maisha yetu lazima hatutakwepa hizo changamoto. Lakini Yesu anasema jipeni moyo, mimi niliyeushinda ulimwengu na ninyi mtashinda katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, kipindi hiki cha imani watu wengi wanatindikiwa na kuteteleka. Ndio maana pia tahadhari hii pia inalihusu kanisa la leo. Tahadhari ambayo Yesu anaitoa kwa wanafunzi wake, tahadhari hii haiwahusu tu wale wanafunzi wa Yesu miaka 2000 iliyopita, lakini inalihusu hata kanisa hili la leo. Ni neno ambalo linaishi, ni neno ambalo liko katika nyakati ambazo ni mwendelezo. Anaposema ulimwenguni mnayo dhiki, maana yake ulimwengu haujaisha. Unaposema ulimwengu, kwa maana pia na dunia, tafsiri nyingine ambako tunaishi sisi wanadamu, tuko kwenye hiyo dunia, katika hayo mazingira, ni kwamba neno hili halijapita. Sio kwamba walivyoambiwa wanafunzi kipindi kile, nyakati zile, kwamba liliisha, linaishi hata leo. Na hivyo basi tahadhari hii pia inalihusu kanisa la leo, ili kututahadharisha juu ya uwepo wa dhiki katika maisha yetu ya kila siku, ili kusudi tupatapo changamoto tusiteteleke na kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka nikuambie na wewe kukutia moyo, wewe ambaye unapita pengine kwenye changamoto, pengine unafuatilia katika Anglican Online TV, yani unajisikia neno hili linakugusa wewe. Na wakati mwingine unaweza ukasema mtumishi ni kwa sababu tu hajui. Anaweza akasema nijipe moyo katika changamoto hizi ninazopita. Unakutana na watumishi, utakutana na watu wanaokutia moyo, wanaokufariji. Unaweza ukafika mahali unasema ni kwa sababu tu ninyi hamjui. Hii changamoto unayopita nayo ni kwa sababu ninyi hamjui tu. Unasema ni kwa sababu halijakukuta wewe. Sawa, ni kweli, lakini liko neno linaloishi, liko neno linalotutahadharisha, liko neno linaishi hata leo. Yesu anaposema ulimwenguni mnayo dhiki, Lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake neno hili linaishi hata leo, linaishi hata kwako wewe ambaye unapita katika changamoto, linaishi hata kwako wewe unayopita kwenye magonjwa, linaishi hata kwako wewe unayepita katika hali ya ugumu, hauoni mpenyo mbele yako, malengo yako hayatimii, maono ambayo ulikuwa unayaona huko mbele huoni mwanga, huoni njia. Hili neno pia linakuhusu hivi leo, kwa sababu Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na hivyo hata maneno yake yaliyotoka kwenye kinywa chake Yesu Kristo, maneno yake yale ni yeye, ni yale yale jana, leo na hata milele. Yanaendelea kuishi, yanaendelea kuleta utukufu wa Mungu siku hadi siku, yanaendelea kuleta nguvu na kuponya hata leo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kipindi hiki ambacho nimesema imani ya watu wengi hutindika na kuteteleka, lakini baada ya dhiki, Biblia, watu wengi walisema, wazee wetu wa zamani wahenga walisema kwamba baada ya dhiki ni faraja. Walisema wahenga, baada ya dhiki ni faraja. Ndivyo pia Bwana Yesu anatuahidi kuwa tujipe moyo, yeye aliyeushinda ulimwengu, na sisi tutashinda ndani yake. Tutashinda ndani yake. Na mahali pengine katika Biblia Paulo anasema katika Warumi sura ile ya 8 anasema nanyi mtashinda zaidi katika mambo hayo yote, tutashinda zaidi ya kushinda. Katika ile waraka kwa Warumi, unaposoma waraka kwa Warumi sura ile ya 8 utakutana na maneno haya yenye baraka, yenye faraja kati ya shida na changamoto ambazo tunazokutana nayo. Katika ile Warumi sura ile ya 8 mstari wa 37 Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nataka nikutie moyo. Inawezekana unapita kwenye shida, unapita kwenye changamoto. Mungu wetu ni mwaminifu. Yesu anatuambia pamoja na kwamba mnayo dhiki, mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake nini? Ameshinda hiyo dhiki, ameishinda. Dhiki ipo, lakini Yesu ameishinda. Na Paulo anasema katika mambo hayo yote, yepi? Ile dhiki tunayokutana nayo, changamoto mbalimbali tunazokutana nazo. Ameongea vizuri Paulo katika Warumi, katika kanisa la Warumi, unaposoma sura hiyo ya 8 mstari wa 37 anasema katika mambo yote, lakini katika mambo yote tutashinda zaidi ya kushinda. Mambo gani hayo? Ukirudi nyuma kidogo, ule mstari wa 38 wa 35 anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Sikiliza neno hili. Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Ndipo anakuja na neno la msingi anasema, lakini katika mambo hayo yote, yepi? Lakini katika hiyo dhiki, lakini katika hiyo njaa tutashinda na zaidi ya kushinda. Na ndio maana nimekuja na somo hili linalosema usikate tamaa, safari bado ipo. Kuna watu waliokata tamaa hawajaendelea na safari. Kuna watu safari zimeishia njiani. Kuna watu ninaoongea nao ndoa zao zimeishia njiani, wamekata tamaa, wamesema hawatamani tena kuendelea na hiyo ndoa. Anasema niliingia tu kwa bahati mbaya, amekata tamaa. Nataka nikutie moyo wewe unayesema hii ndoa inanishinda, usishindwe katika jina la Yesu, kwa sababu yupo Yesu anayesimama katika neno lake analosema mimi nimeushinda ulimwengu. Maanake ameshinda dhiki, ameshinda changamoto za ndoa, ameshinda majaribu yako, ameshinda magonjwa yako unayokutana nayo, ameshinda hali yako ngumu ya uchumi. Katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli katika Biblia unaposoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 unapoanza aya ile ya 10 mpaka ile ya 20 unaona kisa cha wana wa Israeli ambao tayari wameshapata ruhusa ya kutoka kule utumwani. Usiku ule wakati mapigo yale, pigo la 10 lilipopita, uzaliwa wa kwanza wote wa Misri walikufa pamoja na mtoto wa Farao pia, wakapewa ruhusa usiku ule. Wana wa Israeli wakashangilia, wakawa na changamko la kwamba tumetolewa Misri, sasa tunaelekea Kanaani, tunakwenda kufurahia Kanaani yetu. Israeli wakatoka Misri wakaelekea Kanaani wakiwa na matumaini mengi kwamba sasa tumekombolewa mikononi mwa Farao, tuko huru na sasa tutayaishi maisha ya furaha na baraka. Na walifikiri ya kwamba mateso na vita vimekoma, mateso yao sasa yamekoma, vita vyao sasa vimekoma, utumwa wao, mahangaiko yao sasa yamekoma, na kwamba tayari wao ni washindi mbele ya Farao, maana sasa wanaelekea Kanaani, nchi ya maziwa na asali ambayo Mungu aliwaahidi. Sikiliza nikwambie, lakini Wakiwa katika hali ya bashasha na furaha kwamba wameondokana na hali ya utumwa na mateso. Sikiza nikwambie, wanapofika mbele kidogo wanakutana na bahari. Bahari inakuwa ni kikwazo katikati yao, maana haiwapi nafasi ya kupita. Hawana meli, hawana boti, hawana mitumbwi, hawana majahazi na hakuna namna ya kupita tena. Wakiwa na mizigo yao hawawezi tena kupita. Wakati wanatafakari ya kwamba tutapita wapi, wanaangalia kushoto ni milima, kulia ni milima, wanageuka nyuma, pengine wanaweza karudi nyuma wakatafute njia nyingine ya kuwapeleka Kanaani. Wanapogeuka nyuma wanakutana na kikwazo kingine cha pili, ni maadui wanaokuja nyuma yao, jeshi la Farao pamoja na Farao mwenyewe wanawakimbilia, na wana wa Israeli wakakata tamaa. Sasa ile bashasha na furaha yao ya kwamba wametoka mikononi mwa Farao na kwamba mbele yao wanachokiona ni asali, ni maziwa, ni amani na furaha, watakwenda kumshangilia Mungu. Lakini sasa matumaini yanaondoka, na pale wanaona sasa safari imeishia hapa, imefika mwisho, maana pele ni bahari. Na wakafika mahali wakakata tamaa, wakaanza kunungunika, wakaanza kumlilia Musa, wakaanza kulaumu, wakasema ni kwa sababu kule Misri hakukuwa na makaburi, ni kwa sababu kule Misri sisi kwamba ulituona kwamba hatuna namna, kwa nini? Yaani heshima yetu iko wapi mpaka unatuleta hapa nyikani, jangwani, tufe tu, tufe tu jangwani, halafu miili yetu iliwe tu na ndege, hatuna heshima yoyote. Wakalia, wakamshutumu Musa. Musa akarudi kwa Mungu, na Mungu anamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 13, Biblia inasema hivi, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Lakini katika ile aya ya 13 Biblia inasema Musa akawaambia aya ile ya 14, ya 13, ya 12 samani. Neno hili silo tulilokuambia kule huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kufa ama kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Wana Israeli walipoona maadui wanakuja, wakaona kabisa wanakufa pale baharini, na wakaona mbona Musa tulikwambia ni bora tubaki utumwani kuliko kufa tu kwa fedheha namna hii. Lakini Musa kwa sababu anamjua Mungu, Mungu aliyemtokea kule Midiani katika mlima Horebu, Mungu mwenye matendo makubwa na ya ajabu, Mungu aliyeonekana katika mapigo yote 12, Mungu aliyejidhihirisha kwa Musa. Musa anamuona huyo Mungu anaweza kuwatafutia njia nyingine, hata kama hawana meli, hata kama hawana namna yoyote ya kupita katika ile bahari, lakini Musa anachojua watapita, safari bado ipo. Lakini Wanaisraeli waliona pale ndio mwisho wa safari yao. Akawaambia, simameni, msiogope, simameni mkauone wokovu ambao Bwana atakaowatendea leo. Mungu wetu anakwenda kuwatendea mambo makubwa. Tena anasema hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena, maana Bwana atawapigania ninyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie neno hili, wewe ambaye umekata tamaa kwa ajili ya dhiki, kwa ajili ya changamoto unazokutana nazo, safari bado, umefika mahali umekata tamaa kabisa, umesema kazi hii tena sitaki tena kuendelea nayo, maana nina vita na bosi wangu, nina vita na wafanyakazi wenzangu, katika biashara hii tena sitaki kuendelea nayo, maana nimefanya biashara kwa miaka mingi, sioni hatua ninayopiga, sasa ni mwisho wa biashara. Nataka nikwambie biashara bado ipo. Wewe ambaye umesema nimelima bustani, nimelima mashamba huko, sijui vijijini huko nimelima mashamba lakini sijawahi kuvuna, bora sasa hii kazi niachane nayo. Nataka nikwambie shughuli za shamba bado endelea nazo. Ndio maana Musa anawaambia wana wa Israeli, na siku hii ya leo hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena, Bwana atawapigania ninyi. Sikiza nikwambie, Israeli wakamlilia Mungu, Mungu akawaambia, mbona mnanililia mimi? Endeleeni mbele, songeni mbele, endelea mbele, endelea mbele, ninakuhakikishia safari bado ipo. Mungu wangu wa mbingu na nchi atakwenda kusimama na wewe, atakwenda kusimama na wewe. Ninakuletea hili neno la matumaini asubuhi ya leo, siku ya leo ninakuletea hili neno la matumaini siku ya leo ili usonge mbele. Wewe ambaye umekata tamaa kwa ajili ya dhiki, kwa ajili ya changamoto, kwa ajili ya majaribu, nataka nikwambie inuka tena, inuka, kwa sababu Mungu yupo ndani yako, Mungu yuko nyuma yako. Tena anakwambia hayo majaribu hautayaona tena, hayo magonjwa hautayaona tena, maana Mungu anakwenda kukupigania wewe. Utanyamaza tu, nyamaza tu, utakwenda kumshukuru Mungu. Mungu wangu wa mbinguni atakwenda kukupigania. Safari bado ipo. Mungu aliwahakikishia wana wa Israeli kuwa safari bado ipo, wasilie. Ndio maana aliwaambia, mbona mnanililia mimi? Endeleeni mbele. Wana wa Israeli hawaoni njia katika bahari, Lakini Mungu alikuwa anaona njia kwenye ile bahari. Wana wa Israeli walikuwa wanaona maji, lakini Mungu alikuwa anaona nchi kavu katikati ya maji. Nataka nikwambie, wewe unaona magonjwa, lakini Mungu anaona uhai, anaona uzima. Wewe unaona kifo mbele yako, lakini Mungu anaona maisha mapya, anaona tena wewe unainuliwa. Wewe unaona umaskini mbele yako, lakini Mungu anaona utajiri. Wewe ni mtu mwingine kabisa, sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kushindwa, wewe sio mtu wa kulialia. Inuka tena, safari bado, endelea mbele. Mungu wangu akubariki sana kupitia neno hili kwamba safari bado ipo. Haijalishi mbele kuna bahari, haijalishi nyuma yako kuna maadui, haijalishi mazingira yanatafsiri mwisho wa maisha yako, lakini nataka nikwambie safari bado ipo. Usilie wala usiruhusu machozi. Vita vya imani lazima uvishinde kwa gharama yoyote ile, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Somo langu ni refu, usikose kufuatilia sehemu ya pili ya somo hili linalosema usikate tamaa kwa ajili ya dhiki na changamoto mbalimbali unazozipitia. Safari bado ipo. Usiache kunifuatilia katika sehemu ya pili ili tuone namna gani ama mambo gani yanayokupasa uyafanye katika maisha yako unapokutana na changamoto kama hizi, unapokutana na dhiki kama hizi katika safari yako ya maisha, katika ya imani, unatakiwa kufanya mambo gani unayotakiwa kuyafanya. Usikose sehemu ya pili kunifuatilia ili Mungu apate kukuinua wewe ambaye moyo wako umeinama. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye yuko mbele yangu mahali hapa, ambaye amefuatilia somo hili linalosema usikate tamaa kwa ajili ya changamoto na dhiki unayopitia. Safari bado. Kuna mtu ninaongea naye pengine alisema leo ndio mwisho wangu. Kuna mtu ninaongea naye pengine alisema leo ndio mwisho wangu, ninakwenda kujinyonga. Nataka nikwambie safari yako bado, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo huzuni yako ikaondoke kuanzia sasa. Hiyo huzuni yako ikatoke kuanzia sasa. Hayo maumivu ulionayo yakaondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Hayo magonjwa yaliyokukatisha tamaa yakapone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo hali ngumu ya uchumi, hali yako ya uchumi imeteteleka kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea sasa uchumi wako ukakae sawa sawa kwa jina la Yesu aliye hai. Maana Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na hivyo na wewe utakwenda kushinda, kama vile Paulo anavyosema katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda. Na wewe ukawe mshindi katika jina la Yesu, ukawe mshindi kwenye biashara yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukawe mshindi katika kazi yako, ukawe mshindi kwenye ndoa yako, ukawe mshindi kwenye familia yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amen. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.